Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Mkumbushe mwanao kuwa si kila tajiri amefanya kazi kwa bidii na sio kila maskini ni mvivu, lakini pia mjuze kuwa yoyote yule ambaye amefanikiwa katika maisha kuna siri kubwa kweli kweli, amtangulize Mungu mbele. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Shebi Digital nyuma ya kamera. Nikukumbushe tunao Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi ambao wanapatikana ndani ya mkoa wa Dodoma pekee. Agiza bidhaa yako uweze kuletewa bure kabisa. Tunao pia Printer Service Support. Bana, hawa wana vifaa mbalimbali vya printer, lakini pia kama printer yako imezingua unahitaji printer mpya, sogea pale mitaa ya Kariakoo, karibu sana na jengo la China Plaza. Huyu hapa Mr. Roger Simba, tunaenda kuchonga naye mengi. Si unafahamu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaelekea katika nchi ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast, kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Pata chimbika kweli kweli. Usiniache mpaka tamati ya mazungumzo haya. Roger, mambo vipi?
Shwari ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Mzee umewaka.
Kawaida hiyo sijali. Niambie shwari lakini.
Shwari. Hatujaonana siku nyingi. Kwanza nataka uniambie kwanza, Simba imetoka kucheza dhidi ya JKT ikashinda, lakini kama nchi ilipoa hivi, nini sababu hasa?
Unajua mpaka dakika hii ligi yetu ya NBC imekuwa kama ni ya dakika za mwisho hizi, imekuwa kama ina ushindani fulani. Kwa kila mtu anakuwa anakuja uwanjani na kuwa anapambana na kupata point tatu. Ukiniambia Simba imeshinda afu kama nchi imepoa ni kawaida hiyo. Simba sasa hivi target zao, mawazo yao yote wanawaza kwenye klabu bingwa. Ndio nia yao. Lengo ni kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Sababu bado kundi lile ukiangalia bado ni aligawanyiki. Kila mmoja ukiangalia ana nafasi. Kasoro huyu nani ASEC. Lakini mimi nasema tu tumejipanga kadi ya uwezo wetu na kikosi chetu kwenda kupambana kupata pointi tatu. Ile amani inshallah Mwenyezi Mungu yupo, pointi tatu zitapatikana.
Licha ya kiwango bora ambacho ameonyesha baadhi ya walinzi wa klabu ya Simba, tunamzungumzia Hussein Kazi, tunamzungumzia Shefondo Malone, Kenneth Wilson Juma na yeyote yule ambaye anacheza katika eneo la ulinzi. Simba Sports Club inanufaika na kurejea kwa Henock Inonga Baka. Neno lako kama shabiki na mwanachama Simba ni lipi hasa baada ya kurejea kwa mwamba huyu kutoka DR Congo?
Kwanza ukiangalia kwenye mashindano ya AFCON kafanya makubwa sana, makubwa vibaya mno. Ni beki mzuri, ana uwezo, ni mpambanaji, mpiganaji. Kuja kwake yeye pale kwenda kuongeza kasi na nguvu kwa ajili ya klabu bingwa, sababu ana uwezo mkubwa, ni mpiganaji uwanjani, na mtu ambaye anatoa hamasa kwa wenzake. Kwangu mimi na sio mimi peke yangu, mpaka wapenzi wote wa Simba na wadau wote wa Simba wote wamefurahi. Nimeona jana juzi kwenye clip moja anaingia kwenye basi la Simba, kuna baadhi ya viongozi naona walikuwa wanamshangilia. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahi, ana uwezo na imani kuna kikosi kitakuwa sasa imara zaidi, sababu ukiangalia utakwenda kuona na timu ngumu, timu ambayo ina nafasi tayari, lakini wale lengo lao wazidi kuona pointi nyingi, lakini kwa ujio wa Enoki kuja kuongeza ulinzi wetu uwe bora zaidi.
Tukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kina maingizo takriban wachezaji 6 ambao wameingia, lakini wachezaji hao wote wanatazamiwa kuangaliwa katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuangalie ni namna gani mmejiandaa kuweza kuwatazama kwa macho yenu. Babacar Sarr, mmoja kati ya kiungo ambaye inasemekana amekuja kulinda nafasi ya namba 6, lakini pia wakina Freddy Kublan pamoja na Pa Omar Jobe.
Kwanza ukiangalia mpaka dakika hii toka waje Simba tumeona uwezo wao na tunaona nafasi zao kila mmoja kwenye sehemu yake, wapiganaji, wapambanaji wana uwezo, na kila mmoja akipewa nafasi na Benchika tunamuona anavyoonyesha. Lengo ni nini? Lazima uonyeshe kitu ambacho unacho. Timu kubwa kama Simba imekusajili kwa ajili ya kuja kupambana. Mimi kwangu mimi Simba hawajakosea, ni kwanza kama huyo kiungo mzuri, ana uwezo, anapambana uwanjani, angalia hata yule Joey na vile ni mzuri, kule mbele tunaona magoli anaofunga. Kwa kila mmoja kwenye nafasi yake tumeona uwezo wake. Mimi sina shaka na game ya wiki inayokuja. Hata Benchika akiamua yoyote kumwanzisha, na imani atapambana na kile kitu ambacho anacho tutakiona zaidi ya hapo.
Viongozi wa klabu ya Simba wamepambana kuhakikisha Simba Sports Club inapata muda wa kutosha kujiandaa na mchezo huu wa ligi ya mabingwa, lakini pia wamepambana kuiondoa timu mapema kuelekea nchini Ivory Coast. Neno lako kwa viongozi wako wa wekundu wa Msimbazi Simba ni lipi hasa na nini ambacho kimewafanya waweze kuyafanya haya kwa ajili ya Simba Sports Club?
Wanajua klabu bingwa si rahisi, klabu bingwa ni ngumu, wanafahamu.
Lazima ujipange, uwe fit zaidi, uende kupambana na mwenzako. Kwa nini? Kwanza acha tu viongozi wa Simba, hata kwenye nani rais wangu wa mpira Karia, baada ya kusema Simba hizi game fulani asicheze, ajiandae kwenda kwenye hatua zake za mbeleni. Ni jambo zuri kwa uongozi wangu wa Simba kutokana na kina Mangungu, kina Try Again, wajipanga na imani na wenyewe wanaelewa hii klabu bingwa ni ngumu. Kwa lazima tu wajipange vizuri, attention kubwa ili tuende kwenda kupambana kupata point tatu. Mimi na imani tu viongozi wangu wako makini, benchi la ufundi wote wako makini na lengo lao na lao tufuzi hapa, sababu Simba hajawahi kuishia kwenye hatua ya makundi. Wanataka tuende mbele na lengo la zaidi kwenda hatua mpaka ya nusu finali. Sasa huwezi kwenda hatua ya nusu finali mpaka ujipange na timu yako, mjiandae vizuri. Yaani ukishajiandaa vizuri ina maana ni hatua inakuja nzuri itapatikana. Tukijipanga vizuri kupata point tatu, ina maana Simba watulie, timu iko vizuri na uongozi uko vizuri kwenda katika mchezo unaofuata.
Roja, ni faida gani ambayo Simba wataipata baada ya kuwasili mapema katika ardhi ya Ivory Coast?
Hali ya hewa, mazingira ya pale na kugain. Unajua nchi kidogo zinatofautiana. Nchi yetu na kule kidogo kuna mazingira ya hewa yanatofautiana. Kwa lazima watu waende wazoee hali ya kule ikoje na kuona mazingira. Unajua siku zote ukitaka kwenda kupambana kwenye klabu bingwa lazima uwahi, ujue mpinzani wako, na kuna baadhi watu watakwambia bwana pigana hivi, pigana hivi ili upate point tatu. Yaani kwangu mimi ni jambo zuri kwenda sehemu mapema kujiandaa kwa mchezaji kwa mchezo wako. Ukiangalia kwa haraka haraka viongozi wangu mimi ni watu ambao si wageni, wanaelewa. Kabla hata kwenda huko kuna baadhi wataleta.